Ninaona wakati wa mashindano makali ni kama watu wawili wenye nguvu wanagombana Kenya, lakini namwona mtu wa Mungu atapita tu. No matter ametengenezewa mazingira mengi na vikwazo vingi. Kuna mtu ametumwa, ni mwanamke, kujaribu kuzuia nafasi yake, lakini hataweza, kwa sababu niliona amevikwa taji ya uwizi, lakini hiyo taji itawarudia wale walio waizi kweli kweli. So Kenya ijipe moyo, wanaenda kupata haraka sana kiongozi ambaye Mungu atasaidia ili taifa liweze kufanya kazi yake inayotakiwa na makusudi ya Mungu haiwezi kuzurika. Kenya, you are blessed. Unaenda kuwa na tough time katika uchaguzi, lakini Mungu atawapitisha salama na kumpitisha mtu wake in the mighty name of Jesus Christ. You are blessed, watu wa Kenya. Amen. Salem na D.L. Njeni mbinguni duniani. Amen. Amen.